Minyororo ya wakoloni. Lakini leo mimi na nyinyi wote na Wakenya wetu wengine wote tunajivunia uhuru hii ambayo tumepata. Kama mjumbe yenu tafanya na lazima nifanye ya kwamba katika hoja ya bunge lazima hii maneno ya vetting hiyo tukomeshe. Wakenya wako na haki sawa. Hakuna Mkenya ambaye ako na haki kushinda mwingine. Mkenya amezaliwa Kiambu hawezi kuwa na haki kushinda Mkenya amezaliwa Wajir. Otherwise hatuwezi kujivunia kuwa Wakenya. Tutakuwa Wakenya ambao wako na daraja mbalimbali. So hiyo ndio kitu ambayo tutafanya na tutashirikiana na wajumbe wengine ili hiyo kitu ikomeshwe na Wakenya wote wakuwe na haki moja. Ya pili, najua kwamba wakazi wa Wajir wamekuwa na problem mingi ya sitima. Sitima, wengi wenu nimepata SMS, nimepata messages wakiniuliza kwa nini mjumbe wetu haongei juu ya sitima. Lakini kuna kitu mbili, kuongea bure na kutenda. Hizo ni mbili, si ndio? Mimi napenda kufanya kazi ambayo itaweza kuonekanwa na wananchi. Sitaki kuwatumbuiza. Hiyo tutawachia kwaya, si ndio? Mimi sijachaguliwa kuwatumbuiza. Lakini nataka kuambia, shakutana na waziri wa kawi Mheshimiwa Chirchir, na nikakutana na MD wa Kenya Power, MD wa RAREC, Rural Electrification Agency, na MD wa Ketraco. Tumekubaliana hivi, tumekubaliana kama hawezi kutatua ile problem za hizi mashini ambayo ziko za kale sana, within one week watatununulia generator mpya. Hiyo ni short term, vile Kiingereza inasemekana ni short term. Lakini problem ama shida ya Wajir haiwezi kukamilishwa na generator moja mpya. Long term ama mid term tumekubaliana, na nataka kusema asante sana kwa gavana wetu, ametupatia ardhi ambayo inafika eka 25 ambayo itafanywa solar farm. Hiyo contract ama tenda hiyo itatokea wiki ijao na itakuwa contract ambayo tutajenga ama serikali kuu itajenga solar panels katika hiyo eka 25, na itakuwa value yake itakuwa 8 megawatts. 8 megawatts kwa lugha ya engineering ni kusema ya kwamba sasa tunahitaji, Wajir yote inahitaji 3 megawatts. Tukipata 8 megawatts itakuwa kitu ambayo itatusaidia, tunaweza hata kuwa na light industries katika Wajir. Lakini hata hiyo ni short, hata hiyo ni medium term. Nikisaidiana na governor na wabunge wengine na wa leaders kutoka Wajir, kuna lazima katika miaka 5 hii ambayo tumepatiwa wadhifa na wananchi, lazima tupate kuunganishwa, Wajir kuunganishwa na national grid. Na hiyo itakuwa long term. Katika hii miaka 5 nataka kuhakikishia nikisaidiana na leaders wengine kutoka kaunti hii tutapata hiyo grid inshallah taala. Unajua problems ya Wajir sio electricity peke yake, tuko na problems mingi ingine. Nataka tena kuambia kuna line ambayo generator ambayo imetengenezwa kule Kutulo ambayo itakuja mpaka Ghorofa mpaka Garsa.
Katika wiki mbili ijao nitakuja na MD ya RAREC tukizindua na kucommission hiyo project ili watu ya Gorof Harar na watu ya Karsa wapate sitima ambayo iko independent kutoka hii ya Wajir. Nataka tena mjue ya kwamba kuna World Bank project ambayo itafanya mini grid kule Handaki, na katika miaka moja hii ambayo inakuja tunatarajia kwamba nao watapata stima yao. Lakini problem yetu yote sio stima na sio ID card. Sisi ni watu ambayo tuko na mahitaji mingi kushinda hiyo. Ile ambayo inafanywa na county government, nasema shukurani kwa county government, kama vile juzi walitusaidia ili kusaidia wale hawajiwezi na chakula. Na leo nasikia kutoka county rep wetu na kutoka waziri na governor ya kwamba watatusaidia na bursaries. Nasema hongera na asante sana kwa county government. Mlikuwa mnajua CDF naye ilikuwa inapatiana bursaries, lakini muungwana mwingine wameenda kotini na wakasimamisha hiyo maneno ya CDF. Lakini kwa hisani ya Mwenyezi Mungu, sisi kama wabunge tumeiregesha. Sasa kutoka next year tutashirikiana na governor, na lazima hata sisi tulipe hiyo bursaries ili kusaidia watoto wetu waweze kusoma. Kusoma na kwenda shule ni one thing, lakini kama hautafanya vizuri, kama hautajiendelesha, hiyo investment ya bursary ni ya bure. Hiyo investment ya bursary itakuwa bure. So ninaomba na nawauliza wananchi wa Wajir County, tafadhali, hizi pesa za umma ambayo tutapatia watoto wenu lazima tufanye ikuwe na maana, ili huyo mtoto aweze kujiwezesha akimaliza kusoma either high school ama university. Maneno ya maji na vitu kama hizo nitawachia governor aongee. Kuna mazuri mengi itafanywa katika kaunti hii yetu, lakini kaunti itakuwa mzuri ama mbaya kulingana na wananchi ambao wanaishi hapo, sio kwa sababu kutakuwa na kiongozi mzuri ama kiongozi mbaya. Maneno ya corruption kama inaendelezwa na wananchi, hakuna mtu anaweza kusimamisha. So nawaomba mkikuja kuomba ama kufanya kazi public work, tafadhali mjue ya kwamba wewe ni mtu ambaye amepatiwa amana na wananchi wenzako. Hiyo pesa sio zako, na hizo pesa lazima uchunge, kwa sababu ni amana umepatiwa na wananchi wa Wajir. Ya mwisho, hii yote ambayo tunaifanya haitakuwa na faida kama sisi vijana wetu watakuwa watu ya kukula dawa ya kulevya. Zamani tulikuwa tunasoma kuna dawa ya kulevya inaingilia kutoka port ya Mombasa ikipita katika Kenya ikienda kwa nchi zingine. Leo kwa bahati mbaya na kwa huzuni mwingi tunajua ya kwamba sisi ndio tumekuwa transit ya dawa ya kulevya ikitoka Moyale ikipitia Eldas na Wajir West na ikiingia Wajir ikienda kutangulia kwenda kwa upande hizo ngine za Kenya. Katika plan ambayo tunafanya na county, tutakuwa na rehabilitation center ambayo tutajaribu kuwasaidia vijana ambayo wamepotezwa na kukula hizi dawa ya kulevya.
Lakini rehabilitation ni last resort. Naomba wananchi, wazazi haswa, na hawa waungwana ambayo wanatulinda upande wa security wakuwe wakali sana, ili hatuwezi kuimaliza hii kitu, lakini tuipunguze mpaka ikuwe manageable. Mimi ningeomba governor na county rep na hawa waziri wa education, mimi bursary siwezi kupatia mtu ambayo anatumia dawa ya kulevya. Tunataka watoto ambaye wanatumia dawa ya kulevya wasikue wafaidike kwa pesa ya umma. Ile watafaidika ni ile ya rehabilitation peke yake. Hapana tuweke pesa ili kijana bado ama msichana aendelee kupotea. Kwa hizo mengi nataka kusema tufurahie na tujivunie kwa Wakenya na tujue kwamba hii nchi ni yetu, na vile sisi tutaifanya ndio vile nchi itakuwa. Itaendelea kama tukiendeleza, itakuwa mbaya kama tukianza maneno ya dawa kulevya, maneno ya terrorism, maneno ya gun running. Hiyo yote kama tukifanya hivyo, hiyo haitatusaidia. Kwa hayo.